Hii ni sehemu ya 9 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yatapita Tu. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi Anema alikuwa amekwenda kumpa udaku Maimuna kwamba yeye atazuia ndoa ya kaka yake. Na huyo bibi wa kuitwa Samira. Yes, anajifanya kwamba ni keki eti ananinunia mimi. Hakubali matokeo kama Amira ananipenda. Sasa ngoja nimchezeshe segere hapa bila nyimbo. Hakuwahi kujua upande wangu wa pili nipoje. Maimuna akacheka tu na kuendelea kupiga story na Anima, akiendelea kumhadithia mipango yao yeye na Alfred. Wakati wa Maimuna alikumbuka jinsi Samira alivyomwahidi kwamba atamsaidia juu ya ujauzito wake. Binti akajisemea, kama Samira anamaanisha alichokuwa ameniahidi, basi na mimi pia nitamwambia hii mipango ya Anima na Alfred. Atakuwa kanisaidia sana. Binti sasa akajikuta na kuwa chawa pande zote mbili. Ilikuwaje baada ya hapo msikilizaji? Twende pamoja katika sehemu ya 9 nitakujuza. Mamu Mahudi ndo mtunzi wa simulizi yetu tamu kweli kweli itoe Yatapita Tu. Director ndiko nyuma ya mic. YouTube ni Simulizi Mix, Android application S Mix Up, ambako kuna ipata simulizi mwanzo mpaka mwisho, msimu wa kwanza na msimu wa pili pia. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. WhatsApp ni 0677062012. Kama unatumia iPhone tucheki hapo basi, jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Usiku ulipowadia, Mheshimiwa Gombo akiwa na familia yake waliungana kupata chakula cha pamoja. Chakula hicho kiliandaliwa na Anima, mkamwana kipenzi katika familia hiyo. Basi Mheshimiwa Gombo ndipo akaanzisha mazungumzo. Nina furaha kwamba siku sio nyingi tutampokea mkwe mwingine kutoka kwa Alfred. Anima binti yangu, utapata mwenzako. Nafurahi sana baba, na nzuri zaidi ni kwamba hata kuwa mwenzangu tu bali mpaka kazini pia Amy ni rafiki yangu sana sana. Okay, vipi Amiri yuko wapi? Haujamtaarifu kuja tujumuike hapa pamoja? Nimemtaarifu lakini kaniambia kwamba muda huu ana mkutano na kocha wao, kwa hiyo tutakutana nyumbani. Sawa, ina shida. Basi wakaendelea kula chakula na maongezi kadha wa kadha, huku tukiwa tunafahamu kabisa kwamba Amiri ana mkutano bali yupo nyumbani kwa kina Preti anampikia chakula. Baada ya mwezi mmoja ulipita ndipo taratibu za ndoa zilikamilika pande zote mbili, na sasa yalibaki maandalizi kukaribia siku ya harusi. Hali zote zigharamiwa na Mheshimiwa Gombe, upande wa Alfredi kama kijana wake na upande wa Atanasi kama mfanyakazi wa idara yake akimwoa binti yake. Mipango pia iliendelea ambapo Mheshimiwa Gombe na Samira walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba Alfredi kwanza anamuoa Maimuna kisha ndipo atamuoa huyo Emi. Hakumpa taarifa Maimuna sababu Samira alijua Maimuna ni muongeaji, hivyo angeweza hata kuropoka. Kitendo kile cha ukimya huku siku zikienda zikampa maswali mengi sana Maimuna, mpaka mwisho wa siku akaamini kwamba Samira kamgeuka. Siku ya Samira alikuwa zake hospitali akiendelea majukumu yake, ndipo alipofika muda wa mchana alifika Pleti na kuonana na Samira. Karibu wifi yangu mzuri nikupendaye. Kiukweli Samira, nimeshindwa, sitoweza kukaa eti nisihudhurie harusi yako. Nitakuja, sijali kwamba itakavyokuwa. Hapana Pleti, natamani hata mimi iwe hivyo, lakini wazazi watakuchukuliaje? Vipi Anima akikuona kama haitoshi na hali yako hiyo? Hebu naomba usije wifi yangu kwa usalama zaidi. Hakuhusu salama si tatizo, ningekodi hata walinzi. Kubwa nataka mkae mkijua kwamba natamani sana kama ingekuwa hivyo, lakini sawa. Naomba nguo yako ya harusi nikuandalie mimi wifi yangu, tafadhali niruhusu basi. Hilo limepita maiwi, na kuachia wewe, nikivaa gauni langu nitahisi uwepo wako tu kumbini kipenzi. Preti alimkumbatia Samira akiwa na miaka mingi sana tokea wamefahamiana na mpaka sasa wamekuwa wakubwa na kufikia hatua kubwa maishani mwao. Basi siku ziliwadia, ndipo siku hiyo Samira alikuwa zake nyumbani kwao ambapo paliandaliwa sherehe kwa ajili yake. Sherehe hiyo ilikuwa ni kitchen party ambapo walikuwa majirani na wafanyakazi wa Mheshimiwa Gombwe. Sherehe ilienda vizuri kabisa. Binti Samira kapewa maneno kadha wa kadha na saha katika ndoa yake. Pia alipewa zawadi nyingi ambazo zilikuwa ni pesa. Alizawadiwa pesa nyingi sana za kutosha. Basi baada ya sherehe hiyo kuisha, biharusi mtarajiwa ambaye ni Samira aliingia ndani na kuacha watu nje wakiwa wanakesha kwa ajili ya harusi siku inayofuata. Basi Samira alifikishwa mpaka chumbani kwake, ndipo akabaki akiwa anabadilisha nguo, lakini mara ghafla akashtukia kizibwa mdomo. Binti alishangaa na kupata wasiwasi, maana hakujua ni nani ambaye amefanya vile. Basi kuzibwa vile mdomoni, nguvu zilimwishia kabisa binti, na ndipo akajikuta akiwa amelegea na hakujua hata kinachoendelea. Wakati wa Anima alikuwa yuko nje akionekanika kuangaza angaza, ndipo mara fulani akamfuata. Anima, vipi, kazi inaendeleaje?
Nawaza Alfred. Pasco ameingia humu ndani wakati sherehe ya kitchen party inaendelea. Nikamwagiza chumbani kwa Samira. Nadhani sasa hivi atakuwa anaendelea na kazi, ila nawaza jinsi ya kuweza kutoka watu wasimuone. Usijali, niache mimi. Si mmekubaliana kwamba arekodi kisha atupatie? Hapana, ni picha. Nahitaji nikapige picha kupitia dirishani ionekanike kama nimewafuma, kisha nitampigia simu Pasco nikishamaliza. Sawa, kila kitu kikikaa sawa utaniambia. Pasco atavaa nguo atatoka na mimi. Sawa. Basi walikubaliana hivyo, ndipo Anima akarudi ndani kuhakikisha anapata picha za kumuonesha kaka yake. Hapo ndipo tunapata kujua kumbe mpango wa Anima na Alfred uliendelea vizuri kiasi kwamba hii siku ya kitchen party ya Samira ndipo alipata nafasi ya kutumia siku hii kufanya walichokuwa wanataka kufanya. Basi baada ya muda kidogo ndipo Anima amefanikiwa kupata picha zilizokuwa zinaonyesha Samira amelala karibu na Pasco huku akiwa amejifunika shuka moja. Pasco ndipo kama amesikia SMS ikiwa inaingia katika simu yake ni kutoka kwa Anima kwamba ameshapata picha, hivyo kazi imetosha. Pasco ndipo akainuka. Wakati huo Samira alikuwa amepitiwa na usingizi mzito sana. Utarudi kwa kwangu tu. Pole sana kwa kitakachokukuta kesho, ila tambua kwamba nimefanya kwa sababu nakupenda sana na akikuacha Tanasi utakuwa wangu. Kisha alimbusu Samira na kuondoka zake. Alipotoka nje ya chumba cha Samira alimkuta Alfred akiwa anamsubiri mlangoni, ndipo akatoka naye. Walipita pembeni pembeni, uzuri watu walikuwa wakicheza na kufurahi, hawakufuatilia sana waliokuwa wanaingia na kutoka. Basi walifika mpaka nje, ndipo akiwa anatoka mara akakutana na Amiri, naye akiwa ndo anaingia ndani humo. Amiri alishangaa kumuona Pasco nyumbani kwao pale, kitu ambacho sio kawaida. Pasco hakuongea kitu na Amiri, akapitiliza na kuondoka zake akimwacha Amiri na Alfred. Vipi Alfred, mbona Pasco amekuja hapa, pana shida yote ile? Nenda ndani ukaona na mkeo kaka. Amiri kusikia hivyo haraka sana ikabidi aingie mpaka ndani kumtafuta Anima, maana alihisi kwamba kuna shida. Wakati huo Anima alikuwa amekaa na Maimuna akijadili kazi imeenda vipi vizuri, ndipo mara wakamwona Amiri akiwa amefika. Maimuna haraka sana akamshtua Anima. Dada, Amiri yule pale anakuja. Hey, sikiliza, akiniulizia mwambie nipo sebleni aje, sawa? Sawa. Anima akakimbia haraka sebleni akawa amebakia Maimuna akiwa amekaa eneo la mlangoni. Amiri kweli alifika sehemu hiyo na kumkuta Maimuna. Maimuna, poleni na shughuli. Anima yuko wapi? Yuko sebleni kaka. Vipi, kuna kitu kimetokea? Kuna tatizo kubwa sana Amiri, nenda ukazungumze na mkeo ndani. Haraka Amiri akamfuata Anima ndani na kumkuta akiwa amekaa sebleni huku akilia sana. Anima, Anima. Anima, nyamaza, niambie kuna nini? Nini kimetokea? Anima ndipo akaweka ile picha iliyokuwa ameipiga Amiri aione. Angalia alichokifanya mdogo wako Amiri. Siku ya kitchen party yake hapa kamuita Pasco kalala naye chumbani kwake. Kwa nini lakini? Ina maana kwamba anamuona kakaangu mimi ni mjinga, si ndio? Kaniumiza sana dada yako leo, kwa nini lakini? Amiri pozi likamwisha kuamini kile alichokuwa amekiona. Hapana, hapana. Samira kwa nini afanye hivi? Tena muda mchache kabla harusi yake. Oh shit. Naomba usimwambie baba ili jambo Anima. Tafadhali tuongee tuyamalize. Asina cha kusema Amiri, siwezi kukubali kakaangu aingie katika tundu la sindano. Nimeshamtumia hiyo picha, atachagua kumua au kumwacha. Alijibu kwa hasira Anima kisha kama ameondoka zake. Amiri pozi lilimuisha, ndipo haraka kaenda chumbani kwa Samira na kugonga mlango. Kelele mlango ndizo kamshtua Samira, kaamka baada ya kuwa amelala usingizi mzito. Binti haraka kaamka na kujiweka sawa, kisha ndipo akafungua mlango akamkuta kaka Amiri. Kaka, afadhali umekuja, sipo sawa kabisa, nahisi kizunguzungu hata sielewi kabisa. Nenda bafuni kaoge Samira, kisha uje tuongee haraka sana hapa kabla hazijapanda hasira zangu, maana yajayo ni balaa na unajua ulichokifanya. Kaka, mbona nitisha? Niambie kimetokea kitu gani? Maana nimekumbuka kuna muda sijui nilikuwa nimesukumwa na hata sielewi. Kaka, nahisi utofauti, hebu niombee dua dadako, siko sawa. Tulia Samira. Ndio maana nimekuambia kwamba nenda kajimwagie maji kisha urudi hapa. Basi Samira kama ameshika wazo la kaka yake, ndipo akawa ameenda bafuni kuoga na kuvaa nguo vizuri, akatoka akiwa yupo sawa. Niambie kaka, maana sijitambui, nimetoka shughulini kule nje nikawa nimeingia ndani, lakini ghafla nikahisi kama nimekabwa, yani hata sielewi kabisa kakaangu. Sijui nini ambacho kimetokea kwenye shughuli yangu. Samira mdogo wangu, inasemekana Pasco amekuja hapa mmelala wote humu, na mbaya zaidi Anima amewapiga picha na akamtumia Tanasi. Samira akashtuka kusikia vile. Hapana kaka, hapana, sio kweli, ni uongo. Ni uongo kaka, wasimdanganye Tanasi tafadhali kaka, niamini sio kweli kaka yangu, niamini kaka, ndoa yangu mimi kaka. Binti alilia sana, ndipo kaka yake akambembeleza. Basi nyamaza, tulia, wacha nitoke nje nikajue nini kinachoendelea hapa. Ila tulia Samira, sawa? Amira akatoka na kumwacha Samira akiwa na jasho zinamtoka, maana alihisi kabisa kama hicho anachomwambia kaka yake kimetokea, basi amefanywa mpango huo na mtu. Bana we. Amiri alitoka mpaka nje, ndipo alikutana babake.
Ameli, mambo gani tena ambayo mnafanya wanangu, tunapeana aibu jamani? Baba, kwa nini kimetokea? Kapigia simu Atanasi huko analia sana, anasema kwamba hawezi tena kumuoa Samila, hajasema nini ambacho kimetokea. Huyo Samila yuko wapi? Aseme imekuwaje? Baba, kuna namna ambayo imefanyika hapa sio bure. Hebu naomba nikaongee na Atanasi usiku, usubiri. Ameli kaondoka zake na kumwacha baba yake huyo akiwa ameduaa sijui nini cha kufanya. Mheshimiwa Gombo ikabidi aende kumfuata Samila chumbani kwake ili amueleze. Aligonga mlango lakini binti hakufungua bali alisikika tu akilia. Samila mwanangu, wacha kulia. Hakuna jambo lisilozungumzika. Fungua mlango hapo niambie binti yangu tafadhali. Samila ndipo akafungua mlango na kumkumbatia baba yake. Baba, wamenifanyia mpango mimi sikumuita Pasco hapa baba. Niamini sijui chochote kile. Nyamaza Samila, niambie nini ambacho kimetokea. Atanasi amepiga simu anasema kwamba hakuna ndoa baina yenu kesho, hajasema kwa sababu gani. Hata mimi sijui kitu baba. Kaka Amiri ndiye ambaye kaniambia kwamba kuna picha eti nipo na Pasco humu ndani, hata sielewi kabisa baba. Basi nyamaza. Haijalishi imekuwaje lakini nyamaza mwanangu. Hupaswi kulia sana mwanangu. Mheshimiwa Gombo alimkumbatia binti yake huyo aliyekuwa analia sana. Kaka yako Amili ameenda usiku huu kuzungumza na Atanasi, nyamaza sawa. Usiku Amili akiwa na Deusi walifika nyumbani kwa Mr. Tanasi, na hapo palikuwa na watu walikuwa wanachoma nyama kama kawaida. Amili alikaribishwa mpaka ndani. Kufika alimkuta Anima, kumbe naye alikuwa amerudi nyumbani kwao. Mr. Tanasi alikuwa akilia, ndipo Amili akamsogelea. Kama utojali Tanasi, mbona tuzungumze pembeni? Kabla Tanasi hajajibu ndipo alijibu Anima, Amili, unakosea sana mme wangu. Unataka kwenda kumshawishi kakaangu amuoe mdogo wako, si ndio? Ina maana alichokifanya mdogo wako unaona kwamba ni sawa eti? Unataka kakaangu mimi aoe mke ambaye atakuwa anatumika na wanaume wawili kama alivyofanya Plate, si ndio? Amili kusikia ametajwa Plate sasa ikawa ni habari nyingine. Anima, nyamaza. Nahitaji kuongea naye kwa hekima na sio kumlazimisha. Ungemwacha akanisikiliza kisha akabaki maamuzi yake mwenyewe akubali au akatae, na sio kunijibu wewe. Na kama utaweza jaribu kuzungumza maneno yako pasina kumtaja Plate itapendeza sana. Alijibu kwa hasira Amiri kisha akamtazama Tanasi. Nipo nje kwenye gari na kusubiri. Ikikupendeza njoo tuongee, na kama ndo unaona kwamba haina msingi pia basi. Kisha akatoka zake nje Amiri. Atanasi aliamua kuinuka kumsikiliza Amiri lakini akashikwa mkono na mama yake. Unadhani anataka kukuambia nini kama sio kukulazimisha umuoe mdogo wake? Kalala na mwanaume mwingine siku moja kabla harusi na bado unaona kwamba ni mwanamke huyo? Kama alimwacha mkeo wa kwanza kwa kosa kama hilo hilo, wewe ndo utaliweza? Anamsikiliza dada yake sana na anamtetea dada yake, na wewe msikilize dada yako. Wanawake mbona wapo wengi sana, utapata tu wa kumuoa. Mama, inatosha, mimi ni mtu mzima. Najua ninachokifanya, nahitaji kumsikiliza. Alafu hujui tu amani ninayoipata kwa Samira. Laiti kama mngejua msingesema hayo mnayosema. Nataka kujiridhisha kujua ilikuwaje. Aliongea kwa hasira kisha Mr. Tanasi akatoka zake nje sasa kumfuata Amiri kuzungumza naye. Amiri, nakusikiliza, niambie. Samira anasema hajui chochote kile, ni mpango ambao amefanyiwa. Ujaribu kumuelewa tafadhali. Hata kama dadangu angelikuwa ni kichaa sidhani kama eti angekubali siku moja kabla ndoa yake afanye huo upuuzi. Dunia ina mengi sana. Ukute kuna watu ambao wanataka tu kuchafua jina la babangu au hata mimi, na ndio maana wakawa wanatengeneza hili jambo. Na kuomba uje kufunga ndoa na Samira. Hajafanya hicho kitu, muamini tafadhali. Amiri, nimeumia sana katika moyo wangu. Mwanamke wa kwanza alikuwa amenifanyia mambo kama haya. Akaja Samira akanifuta machungu yote. Lakini naye leo ameniumiza sana. Kwa nini mwanaume yule yule wa kwanza asingelikuwa mwingine? Nitakuja kumuoa Samira kwa sababu nafanya kazi katika kampuni ya babake. Sina jeuri ya kuweza kukatana, pia nampenda sana. Sina jeuri ya kumwacha, ila itanipa wakati mgumu sana kusahau hili na kuwa kama zamani. Kamwambia kwamba ajiandae na muoa kesho. Aliongea kwa uchungu Mr. Tanasi huku machozi yakimtoka, hata Amili akabakia kimya tu asijue nini cha kusema. Basi baada ya muda Amira akarudi nyumbani kwao na kumkuta Samira akiwa chumbani kwake yupo na babake pamoja na Bisara. Amira akaleta ujumbe kuwa Tanasi kakubali kuoa lakini ameumia sana na ana kinyongo. Samira alikuwa akilia tu ndipo akatikisa kichwa. Basi mwambieni asije kunioa, sipo tayari kuolewa mpaka nipate kujua huu mpango nani ambaye kaufanya. Sitaki anioe kwa shingo upande kwamba eti atafanyaje. Sitaki kumweka katika wakati mgumu. Nina maadui ambao nahitaji kuwafahamu kwanza ili matatizo yasizidi. Nisamehe sana babangu, lakini hayo ndio maamuzi yangu. Swala la harusi yangu naomba lisimame. Nina hasira na Pasco atanieleza vizuri. Aliongea Samira kwa maana binti aliamua kujihukumu yeye mwenyewe kwamba hataolewa kwanza, nia asimpe wakati mgumu wa Tanasi wa kuwa kishingo upande na pia amjue mbaya wake. Basi taarifa zile zilimfikia Mr. Tanasi ambapo ndo aliumia mara mbili. Yeye alikuwa anawaza kuwa Samira hamtaki tena, amemchagua Pasco. Tanasi alijifungia chumbani kwake na kuamua kumpigia simu Samira. Samira, unataka nini katika maisha yangu? Kuniua kwa mawazo, si ndio? Tukio ulilofanya alafu bado unakataa kufunga ndoa. Umeamua kubakia na Pasco eti? Sio hivyo Tanasi, sitaki kufanya uwe mnyonge, yote kwa sababu yangu mimi. Nahitaji utambue kwamba sijafanya ile tukio. Tufunge ndoa tukiwa na furaha na amani. Naamini ukweli nitaujua tu, nina maumivu makubwa sana na hasira Tanasi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Ila nahitaji unioe ukiwa na furaha na amani.
Na mimi tuache kesho awe Alfred, nasi itafuata kama ilipangwa ikiwa na amani na sio kama hivi. Alijibu binti Samira na kisha akawa amekata simu na kuizima kabisa. Basi palipokucha maandalizi ya ndoa aliendelea, ambapo ilibakia ndoa ya Alfred upande wa Samira ilihairika. Alfred alikuwa ni mtu mwenye furaha sana siku hiyo. Upande wa Maimuna yeye alijifungia chumbani na kuangua kilio. Hakuamini kama ndo siku imefika Alfred anakwenda kuoa. Amebaki binti akiwa ni mjamzito. Wakati anaendelea kulia mara akafika Samira chumbani humo akiwa amebeba mfuko. Maimuna, utanisamehe kwa kukufanyia huu mshtuko, lakini unatakiwa kuona Alfred leo. Najua mimi, baba, kaka Amili mpaka Emi mwenyewe. Nilimfuata nikazungumza naye na nashukuru kumuona na moyo wa upendo sana. Akakubali huo mpango, hivyo unatakiwa kutaja mahali uitakayo wewe upatiwe kisha ukaolewe. Maimuna alishangaa kuamini kile alichokuwa amekisikia Samira. Siamini kabisa wewe ni mtu wa pekee sana, asante, siamini mimi. Nilikuahidi Maimuna, haijalishi na mikasa gani, lakini nataka tu kutimiza ahadi yangu kwako. Amka, wanakuja watu wa makeup hapa kuja kupambwa kwa ajili ya kuolewa. Maimuna aliinuka na kumkumbatia Samira, ndipo Samira akamtaka aoge haraka sana akae sawa. Kweli maandalizi kwa upande wa Maimuna alianza, binti akapambwa tayari kwa kuolewa. Maimuna sasa nafsi ilimsuta kuona jinsi Samira alivyokuwa anampambania. Alijuta kwa nini hakumueleza ukweli mpango uliokuwa umepangwa mpaka harusi yake ikaharibika. Muda ulipowadia Alfred akiwa amependeza kweli kweli, ndipo aliitwa na baba yake. Alfred, bi harusi yuko tayari, twende ndani pale ukafunge ndoa. Bi harusi, kwani umekuja hapa? Waacha masuala Alfred, tukaoe. Alfred alizidi kushangaa maana anajua kuwa anatakiwa kwenda kuoa na sio hapo hapo nyumbani kwao. Basi wakaingia mpaka eneo la sebuleni ndani ya nyumba ile, ndipo akamkuta binti Maimuna akiwa ndiye amevaa kama bi harusi. Si Alfred tu bali mpaka Bi Sara alishangaa sana. Mume wangu jamani, ndo nini sasa? Yaani Alfred amuoe Maimuna au? Aliuliza Bi Sara, ndipo Mheshimiwa Gombe akajibu ndio. Alfred, unatakiwa kumuoa Maimuna. Haijalishi umetaka au hujataka, lakini kwa ulichokifanya kwake unatakiwa kumuoa. Hapo alipo ni mjamzito, ana mimba yako tena kwa mara ya pili, hivyo muoe Maimuna. Alfred pozi likamwisha. Baba, unawezaje kunifanyia haya? Nani kakuambia yote haya? Ni Samira, si ndio? Alfred, sitaki maswali. Ukitaka twende sawa, muoe Maimuna, la sivyo utatangazwa kwamba umemtelekeza msichana mwenye mimba. Huoni kwamba itakuwa ni aibu kwa mtu maarufu kama wewe? Wakati unafanya ujinga unategemea nini? Funga ndoa haraka sana. Alfred akabaki kimya asijue cha kufanya, ndipo mama yake akamfuata na kumwambia maneno fulani hivi polepole, kisha ndipo Alfred akakubali. Ilifungwa ndoa ile kwa kishingo upande, huku Alfred akiwa anawahi akamuoe Emi. Hakujali kama kashamuoa Maimuna, lakini ndani ya akili yake alijua kumuoa Maimuna ni kufunika tu kombe mwanadamu apite. Walikubaliana na mama yake akubali ili asije akapata sifa ya kutelekeza mwanamke kisha baada ya miezi kadhaa muache. Ndio alifungwa, Alfred akakubali kumuoa Maimuna na Maimuna alikubali kuolewa na Alfred. Walipomaliza ndipo Alfred kama ametaka kuondoka nia awai kumuoa Emi, lakini mara akasikia sauti ya Emi mwenyewe, binti akafika. Wow, Alfred, kumbe hii ndo tabia yako. Ulikuwa unataka kunioa mimi hali ya kwamba kuna mwanamke umempa ujauzito. Pole, hata mimi nilikuwa nafahamu huu mpango baada ya kuambiwa habari zako. Niliambiwa hali halisi kiubinadamu, nikaona kwamba ni vibaya sana ulivyokuwa umemfanyia mwanamke hivyo. Muoe mimi na wewe tena basi, wala sikuwa na mpango wa kuolewa na wewe leo. Alfred pata hasira, hata ni Bisala aliona kweli wamechezewa mchezo mkubwa sana. Binti Anima pia alikuwa hajui yale yote, ndo alishangaa kuona kumbe wakati wao wana mipango na wenyewe walikuwa wakipangiwa mipango. Najua aliyesababisha hayo yote ni Samira. Samira, na kuchukia wewe ndiye ambaye uliyejua ukweli wote huu, umemshawishi baba na mpaka Emi pia. Na ndio maana una mikosi, mara uchomwe kisu leo, ndoa yako imeshindikana kwa sababu ya roho mbaya yako tu, na kuchukia Samira. Aliongea kwa hasira Alfred, lakini ndipo akadakiwa na mkewe sasa ambaye ni Maimuna. Wala Samira anakosa lolote lile, wewe ndio mwenye makosa. Samira anahisi maumivu yangu na ndio maana kanisaidia, wewe ndiye mwenye roho mbaya na mwenzio huyo Anima. Watu wote walishtuka kusikia vile, ndo Amili ikabidi aingilie kati. We Maimuna, vipi Anima anahusikaje tena, kuna nini kwani? Maimuna machozi yalimtoka, alipiga magoti maana hata nguvu ya kusimama ilimwishia kabisa. Kikweli kaka Amili, kuna mengi ambayo yanaendelea nyuma ya pazia, naomba leo niyazungumze yote. Aliongea Maimuna huku akilia, ndipo Amili akamuinamia. Maimuna, nyamaza kwanza kulia, alafu niambie kuna nini ambacho kinaendelea na nani ambaye anahusika nayo. Maimuna kabla hajajibu kitu, mara ulisikika mlio wa bastola ambapo ilimpiga binti Maimuna na kuanguka chini kabisa. Watu walishangaa. Anima cha kwanza alimhofia mumewe, akamsogelea kujua hali yake ipoje. Amili alikuwa ni mzima salama wa salimini.
Macho yakamtoka maana haijulikani aliyekuwa ametumia silaha hiyo ni nani. Mheshimiwa Gombo haraka akawa amewataka walinzi wake wafuatilie kujua ni nani huyo ambaye alikuwa amefanya tukio. Wakati Maimuna alibebwa haraka sana kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Watu wengi walitawanyika, wasiwasi uliwajaa na kutaka kujua ni nani huyo ambaye alikuwa amefanya hivyo tukio. Lakini nani huyo ambaye ameweza kuingia ukumbini hapa na kufanya haya aliyofanya? Kuna walinzi sehemu zote, huyo mhalifu ameingia vipi ndani? Alijiuliza Mheshimiwa Gombo, ndipo Bisala akamtuliza mumewe. Mume wangu, ni mapema sana, hatuwezi kubaini kitu. Tuliza akili kwanza, wache polisi waje wafanye uchunguzi. Lakini kwa sasa hivi tunatakiwa kuweza kuangalia afya ya Maimuna jamani, na mtoto aliyebeba tumboni. Ni kweli, ngoja tuone. Mheshimiwa Gombo kabaka kizunguka zunguka tu kwa amechanganyikiwa. Samila, Amira, Alfred pamoja na Anima ndio ambao walikuwa wamekwenda hospitali kumpeleka Maimuna kujua hali yake. Kufika Samila kaingia naye katika chumba cha madaktari wanaoangalia hali ya Maimuna, naye alitaka kujua. Wakati huo wengine walibaki wakiwa wameketi eneo la nje na kusubiri majibu ya daktari kuhusu afya ya Maimuna. Hili tatizo jamani, haiwezekani kabisa. Kweli mtu avamie nyumbani kwa waziri aise. Hii balaa sana. Inabidi tuwe makini, sisi watu matajiri tunawindwa sana. Alizungumza Alfred, ndipo Amila akamjibu. Kama tunawindwa sio kwa sababu ya utajiri bali matendo yetu huenda akawa sio mazuri. Amili kisha kama ameinuka mahali hapo na kuondoka zake. Walibaki Alfred na Nima wanatazamana kwanza. Imekuwa bahati kwetu aise, maana Maimuna alikuwa anataka kusema ukweli, sijui imekuwaje yani. Kiukweli Nima, mimi ndo sielewi kabisa. Kwanza huu mchezo alionichezea Samila mpaka nimemwoa Maimuna atalipia nakwambia. Hilo sio tatizo shemeji, kwa sababu kama kweli umempa ujauzito Maimuna zaidi ya mara moja, unapaswa kumuoa. Cha kuwaza hapa ni nani kampiga risasi tena muda mwafaka kabla ya kututaja. Akikweli hapo mtihani. Hata mimi sielewi kabisa. Ngoja tuone kama atapona basi tumdhibiti afunge mdomo wake. Akitaka aendelee kuwa mke wangu basi afunge mdomo wake. Najua atanyamaza tu. Utakuwa umenisaidia sana ise shemeji, maana nawaza hata mimi mwenyewe angesikia haya Amili na anavyompenda mdogo wake, sijui kama ingekuwaje ise. Basi usijali maisha hiyo. Nimekusevu kwa hili. Basi mara binti ya Nima kuna ujumbe uliingia katika simu yake kutoka kwa mume wake Amiri. Akainuka naye na kumfuata mumewe kule alipokuwa ameelekea, kwa maana ujumbe ule ulimtaka aende kwa Amili. Kufika alimkuta Amili yupo kwenye gari. Mume wangu, tunaondoka sasa hivi au? Ndio, nadhani Samila yupo ndani. Atatujuza kinachojili. Napaswa kurudi nyumbani kwa mzee kujua kinachoendelea, kwa hiyo nilikuwa nataka kuaga tu. Sawa, na mimi niende au nibaki? Au unaweza kubaki tu, utakuja pamoja na kina Samira. Sawa mume wangu. Lakini kuna kitu ambacho nataka kukuambia Nima. Kama kuna ukweli wowote unaofahamu, naomba niambie kabla sijasikia sehemu nyingine tofauti, maana Maimuna kumbuka alikutaja Nima. Hapana mume wangu, hakuna kitu kabisa, naomba uniamini. Sawa, na wewe hivyo angalieni hali yake, nami naenda kwa baba, atakuwa hayupo sawa kama kijana wake. Natakiwa kuwa karibu yake. Sawa mume wangu. Amili akaondoka zake, ndipo Anima akabaki amesimama pale nje. Du, aise. Nikimwambia ukweli Amili nitaharibu kila kitu. Nitaharibu upendo wake ambao ananipenda sana. Hapana. Natakiwa kunyamaza tu na kumsi Maimuna asije kusema kamwe kabisa. Alijisemea Anima kisha akarudi ndani kule hospitali. Wakati huo binti Plate alikuwa zake ametoka mahakamani akarudi katika ofisi yake, ndipo mara simu yake ikaita. Binti kuangalia aliyekuwa anampigia alikuwa ni Samila. Haraka sana akaipokea. Oh, bibi harusi, umewezaje kushika simu muda huu? Acha tu wifi yangu. Hakuna ndoa hata imeharibika eti. What? Kwa nini? Niambie kimetokea nini? Pasco ndo sababu. Pasco huyu kakangu? Ndio, ila naomba usipaniki wifi. Amefanya nini niambie? Maana amezoea sasa, niambie kafanyaje akakamatwe sasa hivi. Ndio maana nikakwambia kwamba usipaniki kutokana na hali yako kubwa. Nachotaka unisaidie kitu kimoja. Nikutanishe na Pasco leo hapo hapo nyumbani kwenu. Nahitaji kuongea na Pasco. Sawa, hiyo sio shida, lakini inabidi alipie hili jambo. Nikutanishe tu naye kwanza jioni. Sawa, akiwa anakuja nitakupa ujumbe. Basi walimaliza mazungumzo, ndipo kwanza Pleta akawa amekaa chini. Pasco anafanya tena kwa huyu binti. Mbona hajizoea sasa? Oh, makubwa haya. Pleta akachukua tena simu yake na kumpigia simu kakake Pasco na kuzungumza naye. Basi wakati huo Mheshimiwa Gombo alikuwa zake chumbani amejilaza, ndipo mkewe Bisara akamwambia, mume wangu, nakumbuka kwamba kipindi baba yangu anakupa madaraka alisema kwamba urithi tutamrithisha mjukuu wetu wa kwanza, si ndio? Asiwe mtoto wetu, maana itajulikana majina, ila mjukuu inaweza kujulikana kirahisi. Hatari, Maimuna ni mjamzito, tutapata mjukuu wa kwanza huko, tunatakiwa kuweza kumwandalia mazingira. Mheshimiwa Gombo kusikia vile akawa amewaza na kukumbuka kwamba hicho anachokizungumza mkewe ni kweli kabisa. Mke wangu nakumbuka, lakini bado hiyo mimba ni ya nje ya ndoa na bado hatujui ipo salama au la. Akitanda akizai haramu mume wangu, mimba iko salama kabisa, nimewasiliana na Samila muda huu hapa, yupo salama. Hauna kata kwa sababu Alfred sio mwana wako kumzaa.
Lakini wote watoto wetu tumekubaliana kwamba tuwaweke na tuwe wamoja. Kwa safari sitokaa kufumbia macho ili. Maimuna akijifungua huyo atakuwa ndiye mjukuu wetu, anastahili kuwa mrithi wa mali zetu na miradi yetu. Mpaka serikalini umweke tuanze kumwandaa kuwa waziri. Mheshimiwa Gombe aliamua kuondoka zake chumbani hapo. Ni kwamba ni kweli anachokizungumza mkewe? Ndiyo, kumbe alikuwa makubaliano yao miaka mingi iliyopita tokea enza baba yake na Bi Sara. Mheshimiwa Gombe kutoka sebleni akakutana na Amili akiwa amefika. Baba, upo sawa? Nina wasiwasi sana na hali yako. Je, amepatikana alifanya uhalifu? Hapana mwanangu, uchunguzi unaendelea. Sawa. Nilitaka kujua hali yako alafu naona haupo sawa baba. Ni kweli sipo sawa, mimi nadhani leo tokea leo hapa yamenishtua sana, lakini usijali, Samira akirudi atanicheki pressure. Sawa baba, nakwenda sasa na siku mbili mbele tutakuwa tupo kambini kujiandaa na ligi kuu, hivyo sitaonekana sana. Sawa, lakini zungumza na dadako Samira, kilichotokea kwenye ndoa yake bado kuna walakini. Nimeongea naye akasema kwamba atamaliza mwenyewe. Nadhani tumpe muda. Namkubali sana Samira, atafanya kitu. Pasco aliwahi kuwa mpenzi wake, lazima tu kuna kitu nyuma ya pazia, nami nimeshindwa kuingilia kwa sababu sina ukaribu na familia yake na Pasco kwa sasa. Ya, ni kweli. Wewe tokea uachane na Plate naona kabisa huna ukaribu nao. Sawa. Tusubiri Samira kama atagundua kitu. Basi alimaliza mazungumzo yake ndipo Amila kama ameondoka zake huku babake akiwa anamtizama ni kama alikuwa anatamani kumwambia kinachomsibu lakini ilikuwa ni ngumu. Sasa majira ya usiku kiasi cha saa 1 Plate alikuwa zake nyumbani pamoja na Samira. Walikuwa wakizungumza ndipo punde akafika Pasco. Plate, unaendeleaje na hali yako? Nimeshtuka ulivyoniita nije nyumbani jioni, upo sawa? Ndio nipo sawa, ila Samira ndiye ambaye anahitaji kuzungumza na wewe. Nadhani unajua ulichokifanya kaka. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Samira kuona hivyo akamtuliza Plate. Hapana wewe usipanic. Angalia kwanza hali yako. Yameshapita haya, nahitaji tu kuzungumza naye kitu tafadhali. Nenda chumbani kapumzike, niache na Pasco peke yake peke yetu. Kweli Plate akawa amewaacha na kuelekea zake chumbani. Wakabakia sasa Samira pamoja na Pasco. Kwa nini ikawa hivyo Pasco? Mnichezea mchezo. Ulisema unanipenda na kwa kiasi fulani nimeona kweli unanipenda mpaka kufikia kufanya juu chini kuhakikisha kwamba siolewi. Lakini niambie ulishirikiana na nani? Samira, sikushirikiana na mtu, nilijitoa tu muhanga kukutetea urudi mikononi mwangu. Naomba nisamehe Samira. Pasco alipiga magoti mbele ya Samira. Nisamehe sana Samira, tafadhali sana. Una hakika au kushirikiana na mtu, si ndio? Ni wewe tu ndiye ambaye ulikuwa umepanga yote eti? Niamini Samira, nisamehe sana nakupenda. Kumbuka zamani mimi ndiye ambaye nilikuwa ni mwanaume wako wa kwanza kabisa. Samira nakupenda na muhitaji mtoto wangu aliyekuwa tumboni mwako Samira, nakuomba. Alilia Pasco ndipo kwa kuwa ni walikuwa kwa nyumbani kwa kina Plate, alifika Mama Plate sehemu hiyo na kuwakuta. Alimuona jinsi kijana alivyokuwa analia chini ya Samira. Mama Plate akamsogelea Samira. Samira mwanangu, nyie wote wewe na kaka yako mmejaliwa nyoyo za imani sana. Naomba msamehe Pasco kama ni laana kwa yale ambayo aliyokufanyia, basi imeshampata vya kutosha. Naomba msamehe, muanze mwanzo mpya, undugu kwetu uzidi mara mbili, na kuomba mwanangu. Samira alikosa hata cha kujibu, akaamua kuinuka na kuondoka zake pasi na hata kuaga. Binti alifika mpaka kwenye gari lake ndipo akaanza kulia. Ah, nini tena hiki jamani? Hapana hapana. Nilikuwa nataka kujua nani ambaye anashirikiana na Pasco kunifanyia vile, lakini kumbe ni yeye mwenyewe. Na isitoshe ananishawishi upya jamani. Nifanyaje jamani? Samira, nakuwa dhaifu mimi. Alijisemea Samira huku akilia sana kiasi kwamba mpaka alishindwa kuendesha gari, ikabidi asimamishe na kuendelea kulia. Basi usiku alifurahi karudi zake nyumbani na kumkuta mama yake akiwa amekaa nje. Mama, bora nimekukuta hapa. Yaani alichokifanya Samira leo mpaka nimemua Maimuna. Mwanangu, ndio maana nikakwambia kubali, tungeweza kukataa. Unaweza kumpiga teke chula ukajua kama umemkoma, lakini kumbe umemwongezea tu mwendo. Ndicho ambacho alichokifanya wao. Babu yako ambaye ni babangu mimi alikuwa waziri, akahakikisha nafasi yake anamwachia baba yako. Na yeye pia akamuhusia kwamba aje ampe madaraka haya ya urithi mjukuu wake wa kwanza. Asa uone kama bado tutakuwa tumeongea upande wetu. Na sio tumbo tu la kina Amili. Sio dalili ya mimba kwa nima, kwa usindo tutakuwa wa kwanza. Makumbuko kuna makubaliano mazito kama hayo na hamsemi. Kwa hiyo nitapata heshima ya kuleta mjukuu wa kwanza wa Mheshimiwa Gombwe. Nimefurahi sasa, nimekuelewa mama. Maimuna anaendelea vizuri, ujauzito upo salama kabisa, na akirudi namuweka msichana wa kazi kwa ajili yake tu. Sasa ungesema jamani hata mimba ya kwanza singetoa. Jamani acha tu. Basi Alfred akafurahi na kujiona kweli yeye ni kidume kutokana na mambo hayo mapya aliyokuwa ameyatambua leo. Bana we. Samira alifika mpaka nyumbani na kumkuta Alfred akiwa amekaa sebuleni. Alfred kumuona Samira haraka sana kainuka. Dada, vipi hali ya Maimuna? Anaendelea vizuri mke wangu, si ndio? Samira akashangaa kuona Alfred kama amefurahi tena.
Kaka wewe tena? Ndio namuulizia mke wangu, au pana shida? Hapana, ila sikutegemea. Sipati picha Maimuna akijua kwamba umefurahia hili na unamjali. Ndio furaha yetu sisi wanawake bwana. Ubebe ujauzito alafu yule ambaye aliyekupatia kujali na siku kataa. Muoneshe upendo katika kipindi hiki cha ujauzito. Aondoa hofu Samira. Sasa hivi kutoka ndani ya moyo wangu mimi nimekubali kabisa kwa mikono miwili kuwa mume wa Maimuna, tule kijacho wetu. Wow, nafurahi. Amebaki leo anaongezewa damu, labda kesho jioni nitamruhusu. Sawa dadangu. Samira alijua kwamba Alfred amefurahi tu, lakini hakujua kwamba amefurahi baada ya kuambiwa kwamba kuna habari za kupewa urithi kwa mjukuu wa kwanza. Angejua kwamba Pleti anajifungua siku sio nyingi, angelia kweli kweli. Basi walipomaliza mazungumzo, Samira akaelekea zake chumbani kwake. Kufika binti akafunga mlango kwa ndani na ndipo akakaa pale pale chini ya mlango. Alijikuta akiwa anawaza na zaidi alikuwa anamwaza Pasco. Binti zilimjia kumbukumbu za zamani wakati anaishi na Pasco. Kabla hajabeba mimba, Pasco alikuwa anampatia kila kitu alichokuwa anakihitaji. Alimsaulisha tatizo la kupotea kwa kaka yake, walau binti akawa na furaha. Kwa nini ulitaka kuniua Pasco? Ila kweli kwa wakati ule nilikuwa bado mdogo. Asingekubali kuzaa na mimi, lakini hapana, alikuwa anataka kuniua. Alijisemea binti huyo akilia sana. Ni wazi kwamba Samira ameanza kukumbuka upendo na mapenzi ambayo Pasco alikuwa akimpatia. Usiku ule mawazo bado alikuwa anamzonga Samira kana kwamba mpaka missed call za Mr. Tanasi zikawa zinapishana katika simu yake. Samira alikuwa mbali kimawazo, anamfikiria Pasco, mwanaume wake wa kwanza katika ulimwengu wa mapenzi. Basi siku iliyofuata asubuhi, Samira alifika zake hospitalini mpaka mkuta Mr. Tanasi akiwa yupo kwenye benchi anamsubiri. Samira, upo sawa mami? Jana napiga simu hazipokelewi, umenipa wasiwasi sana. Nikataka kuja leo nyumbani kwenu nikahofia tutapishana, ndio maana nikawa nimekuja huku hapa hospitali. Usijali mpenzi wangu, bado nimegafilika sana. Samira, nimeamua tufunge ndoa. Naweka mambo sawa, kisha weekend hii tutafunga ndoa alafu sherehe itafuata tu usiku wake. Kwa upande wangu umri unaenda Samira, mpaka tuje kuwajua hao waliokuwa wamekupangia mipango, siku zinaenda. Alafu nikikuoa hata huyo Pasco nitammaliza nguvu, acha tu nikuoe Samira. Nimesahau yote yaliyotokea. Nikienda leo kazini nitamueleza mheshimiwa Gombo ya Balizi. Sawa Tanasi, nimekuelewa, nipo tayari kwa hilo. Okay, uwe na kazi njema mpenzi wangu. Wacha niwahi, nimefurahi kukuona upo mzima. Na kwako pia. Basi waliagana pale na kukumbatiana, ndipo Mr. Tanasi akaondoka zake. Sasa Tanasi alipofika getini akapishana dereva bodaboda ambaye ameshuka kwenye pikipiki amebeba maua na kimfuko cha zawadi akiwa anaingia hospitalini hapo. Mr. Tanasi hakushughulika naye maana alijua pale ni hospitali, huenda watu wamepelekea wapendwa wao waliokuwa wamejifungua zawadi. Lakini kumbe zawadi zile zilikuwa ni moja kwa moja kwa Samira. Dereva bodaboda yule alifika mapokezi na kuelekezwa mpaka kwa Samira. Habari yako dada, zawadi zako hizi hapa nimetumwa kuleta. Asante, lakini nani ambaye amekutuma ulete? Amesema maelezo yote yapo humu ndani. Samira akapokea na kuingia na zawadi hizo mpaka katika chumba fulani cha hospitali pale. Binti akafungua sasa, ndipo akaona kuwa zimetoka kwa Pasco. Pasco alikuwa amemwekea maua, kadi, chocolate na kadhalika. Binti aliishika ile chocolate ikamkumbusha mbali sana. Alikumbuka wakati anaishi na Pasco alikuwa akimletea zawadi sana kama ile. Kwenye kadi Pasco alikuwa amesisitiza kuomba msamaha na kuweka mawasiliano akimtaka Samira awasiliane. Samehe 7 mara 70 Samira, nakupenda sana. Wewe ndiye mama watoto wangu, tambua hilo. Nisamehe kwa yote ambayo nikufanyia, nimejifunza na kuomba Samira wangu. Kama nilivyokuwa mwanaume wa kwanza kwako, naomba iwe hivyo. Tuwasiliane tafadhali. Binti machozi yakamtoka. Nipo njia panda, mimi nipite wapi sasa jamani? Natakiwa kumueleza kaka Amiri habari hizi, ndiye ambaye ni mshauri wangu wa pekee. Laiti kama ingekuwepo mama ningemwambia navyokuwa nahisi, lakini hayupo. Nitamueleza kaka Amiri, sijui atanifikiriaje, lakini ndiye msiri wangu mimi. Ajisemea binti, na ndipo pale pale akachukua simu yake na kumwandikia ujumbe kaka Amiri. Upande wa Anima siku hiyo naye alienda zake kazini, ndipo akakutana na rafiki yake Emma. Aisee Anima, vipi hali ya Maimuna jamani, anaendeleaje? Ah, we acha tu. Amepona, anaendelea vizuri yeye na kijacho wake. Japo nimeumia sana, nilikuwa nategemea uolewe wewe shoga yangu. Yule ifi yangu sio mtu mzuri, maana amepanga mipango kimya kimyani. Hapana Nima, alinishirikisha. Aliniambia kama mwanamke nikaelewa na kukubali, hivyo tuache tu kama Alfred atataka kunioa mke wa pili, sawa, nipo tayari. Nitamshauri afanye hivyo, aisema tajiri wale hata kama wakiwa wake wengi hawapungukiwi kitu. Sinaona mimi sawa nimeolewa mke mdogo, lakini ndo kila kitu kwa Meli. Ananipenda vibaya mno. Naona jamani, ana ni raha. Kimbaki kumalizia tu kichwa kinaniuma ise. Kila nikipima mimba hola na mambo yanaendelea vizuri tu. Muda utafika tu, zuri yako ni daktari wa mambo hayo. Ungeweza kwenda akakuchunguze. Yule hapana. Samira kwa sasa hivi ana roho yake ya kipekee yake kabisa.
Jumlisha ndoa yake ilibuma. Ukuta na makasiriko yake, nitatafuta hospitali nyingine tu japo naamini nipo sawa tu. Ya sawa basi madamu, acha mimi niende ofisini kwanza. Haya, mimi nipo tu hapa nje. Binti Ema ndipo akaondoka, lakini huku akijiuliza, imekuwaje hajafa Maimuna? Nilikuwa nataka amuue. Alijisema binti, na ndipo kama amekumbuka kumbe pamoja na Samira kumfuata na kuzungumza naye kwamba Alfredi atamuoa Maimuna sababu kampa mimba binti huyo, alikubali kwa kishingo upande. Ema alikula njama na majambazi alikuwa amewapanga kuhakikisha kwamba wanamuua Maimuna ili yeye ndiye ambaye aolewe. Ina maana kwamba alikubali usoni lakini moyoni hakuwa radhi, na ndiye aliyefanya mipango ya Maimuna kupigwa risasi. Nitahakikisha nampoteza mtoto waziri, sitaki kabisa kumkosa, hakuna asiyetaka maisha mazuri. Anima hapa anafanya kazi siku anazotaka, bado anakuja na gari yote kwa sababu ya utajiri wa mume wake, mtoto wa waziri. Na mimi pia nataka maisha, subiri. Akasema binti huyo kuonesha bado atapambana atimize anachokitaka. Majira ya jioni Samira alifika kambini ambapo alikuwepo kaka yake, ndipo akaketi eneo la nje. Samira, umenishtua sana na SMS yako ujue. Haupo sawa, nini shida? Mapenzi yananitesa sana kaka. Hebu naomba usinifoke bali nishauri. Atanasi anataka tufunge ndoa weekend, lakini kaka, kiukweli nahisi kumpenda Pasco ghafla tu hata sielewi. Oh shit, Samira, natambua mapenzi yana nguvu mdogo wangu. Lakini kwa level aliyofikia Pasco kutaka kukuua, hapana, too much. Jikaze, olewa na Atanasi. Utamsahau, jizuie tu na kuomba, itapita sawa. Sidhani kama itakuwa rahisi tena kaka, nampenda Pasco. Samira, upo sawa lakini hujaanza kutumia vilevi wewe? Niamini kaka, nipo sawa kabisa. Ise, nisaidie kaka yangu. Amiri jasho likamtoka kweli, akaona ule ni wakati mgumu sana kwa Samira. Okay, mpate kinywaji kwanza, relax. Tutazidi kuongea, japo kubwa ni kumtoa Pasco akilini. Hebu fanya hata kwa ajili yangu tu Samira, tafadhali sana mdogo wangu. Niahidi. Samira hakujibu chochote kile, akabaki analia tu. Amiri ndipo akamsogelea na kumbembeleza kwanza anyamaze, ndipo aendelee na mazungumzo. Upande wa Maimuna aliruhusiwa kurudi nyumbani. Alfred ndiye alikuwa ameenda kumchukua na kurudi mpaka nyumbani. Walipofika alipelekwa katika chumba cha Alfred, hata binti alishangaa sana. Kabla hajakaa vizuri, mara akaletewa supu na mama Alfred. Haya mke wangu, kunywa supu. Pole sana mtoto wako kabebwa na kina Jasmine huko tokea jana. Wala hata ali mtoto mzuri sana yule. Maimuna alishangaa kwa mapokezi yale. Alfred, mbona siamini macho yangu? Wewe ndio unanipokea kama mke wako? Acha tu Maimuna. Yajayo yanafurahisha. Asante sana kwa kunibebea ujauzito. Utaleta mjukuu wa kwanza wa familia hii, ndiye atakuwa mrithi mkubwa. Utaleta heshima kubwa sana hapa nyumbani. Mimi ndio naleta mjukuu, kumbe anatakiwa mjukuu wa kwanza Mheshimiwa Gumba ndio mrithi na atakuwa ni kiongozi. Yaani kuanzia sasa utatembelea gari popote uendapo Maimuna. Na weka msichana kwa ajili yako wewe. Maimuna kusikia vile akafurahi, lakini haraka haraka akili kamcheza kwa siku ile alivyomwona Pleti kule hospitali kwa wajawazito. Binti akatamani kusema kitu lakini akasita kwanza, akaona anyamaze akiwa hana uhakika. Natakiwa kumfuatilia Pleti ni ujue ukweli, nisije kuwa nafurahia kumbe naye ni mjamzito. Animali potezea, ila mimi nitamfuatilia nikapata uhakika wa ndio au hapana. Alijisemea Maimuna mara baada tu ya kusikia masuala ya urithi. Asa alikuwa anataka kuhakikisha anapata uhakika kama kweli yeye ndiye ataleta mjukuu wa kwanza pasina kujua kuwa Emma yupo kazini kwa ajili yake. I say pagumu hapo. Ngoja tuone msikilizaji. Siku tatu zikapita ndipo Maimuna alikaa sawa kiafya. Alfred akamfanyia shopping ya mavazi na vitu vya thamani sana. Kama itosha akamnunulia gari na kumwekea dereva, kwa maana popote binti atakapokuwa anakwenda basi awe anatumia usafiri. Wahenga husema maskini akipata hutamba bwana. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa binti Maimuna. Alijihisi kama yeye ni mwanamke mwenye thamani ya kipekee kabisa. Alianza kujivuna binti na kuona maisha ameyapatia yeye. Basi siku hiyo Pleti alikuwa zake ofisini kwake majira ya mchana, ndipo alifika binti Maimuna mpaka ndani kabisa. Pleti alishangaa kumuona Maimuna na jinsi alivyokuwa amebadilika. Habari yako Pleti, bila shaka unanikumbuka mimi Maimuna. Salama tu, hata kama ungekuja usiku ningekutambua tu, sembuse hivi mchana. Oh sawa, nimekuja, kuna kitu ambacho nataka unisaidie, nahitaji kumshtaki aliyekuwa anataka kuniua kwa risasi. Maimuna, mimi sio polisi wala mpelelezi, bali mimi ni hakimu. Hiyo kazi ni ya polisi. Toa taarifa polisi, kesi itapelelezwa na mwisho wa siku itatufikia tu sisi hapa mahakamani. Sawa, sikulijua hilo. Hata hivyo nimekuja kukupa hongera pia Pleti, wewe ni mwanamke hatari sana. Yaani umekubali kuachana na Amiri kirahisi kabisa, mtoto wa waziri. Mapenzi halazimishi Maimuna. Huwezi kupenda mahali ambapo usipopendwa. Binafsi nilikubali kuwa Amiri hanipendi tena, ndio maana nikawa nimefuata maisha yangu.
Nashukuru kwa sasa hivi nipo katika mahusiano yangu mengine na nina amani kabisa. Siku sio nyingi mtasikia ndoa yangu. Hongera sana, ilikuwa lazima ufanye hivyo maana Amili ameoa, hata Alfred kwa sasa hivi kanioa mimi. Au una mambo ya kiofisi mengine kusaidia au hauna, unaweza kwenda Maimuna, nina kazi ya kufanya hapa. Oh sawa, asante. Maimuna kainuka na kuondoka. Sasa Plate akabaka na tafakari, ndipo akamechukua simu na kumpigia Amili. Alo mpenzi, amekuja Maimuna hapa kunisanifu na hisi katumwa na Anima. Hapana, nimemjibu kiufupi tu na sijaonesha kwamba nina ukaribu wowote ule naye. Sawa. Sawa mume wangu, nilipata uoga sana ise. Sawa babe, bye. Binti akakata simu na kuendelea na shughuli zake. Wakati huo Maimuna alifika mpaka nje kwenye gari lake. Preti ana mimba. Mbona anaonekana wa kawaida tu? Niache wasiwasi bwana. Sivyo alivyo hata kidogo. Mimi ndiye sasa hivi ambaye nakuwa ni malkia wa pale ndani. Kweli usimdharau usiyemjua. Walionidharau wote sasa hivi kazi wanayo. Alijisema binti huyo kisha kama amepanda kwenye gari na kurudi nyumbani. Ambacho Maimuna hakujua, alidhania kwamba kwa kubadilika muonekano wake kwa sasa basi alidhania kwamba akifika kwa Pleti atamtetemesha atakavyo ili ajue anachokitaka. Alijisahau kwamba Pleti licha ya akili ya kuzaliwa tu aliyokuwa nayo, lakini bado binti ni msomi, hivyo ana akili ya ziada ya kumsoma mtu. Na ndio maana akamjibu tofauti kabisa na ukweli jinsi ulivyo, na bado Maimuna akaridhika. Siku hiyo Pasco alikuwa zake ofisini, ndipo akamejihisi hayupo sawa, ikabidi amfuate baba yake ofisini kwake. Baba, nimekuja kukuomba ridhaa, natoka kidogo naenda hospitali, nahisi kichwa kinanisumbua. Pasco mwanangu, nakuona kabisa haupo sawa, bado Samila anakusumbua sana au? Acha tu baba, naumia mimi sasa, na mbaya zaidi nasikia kwamba anaolewa kesho kutwa tu hapa. Nimeshamkosa baba, wacha niende lao kama nitaonana naye kwa mara nyingine. Sawa sawa, nimekuelewa mwanangu. Pasco alitoka zake ofisini kule, ndipo akamepanda gari na kwenda zake hospitali. Alienda mpaka hospitali ya Gombwe kupata matibabu. Alihudumiwa na daktari mwingine wa masuala husika. Pascal kutokana na hali aliyokuwa nayo ilibidi apewe mapumziko ya kulala. Wakati alimuomba daktari yule amuitie Samila aonane naye. Basi kweli Samila akapata taarifa zile na haraka kaenda kumuona Pasco. Pasco, jamani, kumbe umekuja hapa, tatizo nini? Tatizo ya Samila, sina ujasiri wa kuweza kushuhudia ndoa yako na Atanasi hivi karibuni. Niwatakie kila la heri. Hapana Pasco, useme hivyo tafadhali. Nipo kwa ajili yako. Elewa nipo hapa Samila wako. Nitakutibu ugonjwa unaokusumbua mpenzi wangu, sawa? Nakupenda Pasco. Nimeshakusamehe kwa yote. Wewe ndiye mwanaume wangu mimi. Binti akaongea hayo huku machozi yakiwa yanamtoka, lakini ghafla akashtuka. Pasco yupo kimya, azungumze kitu. Pasco, Pasco, Pasco. Binti alipiga kelele mpaka madaktari wenzake na wauguzi wakawa wamefika kujua nini kimetokea. Samira alikuwa hajiwezi, kabidi daktari mmoja wapo amtoe nje na kumweka sehemu ya hewa. Daktari Samira, relax, sisi tutashughulikia tu hali yake, tafadhali kaa hapa, utakuwa sawa tu. Kamwambia kwamba nampenda sana, asiniache tafadhali. Daktari yule ikabidi arudi chumba kile cha dharura alipokuwa Pasco kwa ajili ya kuangalia nini hakipo sawa. Samila alibaki akiomba huku mwili wote ukimsisimuka. Mara ghafla akaiona simu yake ikiita. Binti akatazama akaona ni Atanasi ndako anampigia. Hakuwa na ujasiri wa kuipokea simu ile, hivyo akaiacha tuite mpaka ikakatika. Baada ya masaa matatu ndipo majibu yalitoka ya Pasco kwamba amepata shinikizo la moyo kutokana na msongo wa mawazo aliyokuwa nao. Samila kaumia maana alijua sababu ni ipi. Nafahamu sasa, nipo tayari kukutibu Pasco wangu, utakuwa sawa sawa kabisa. Alisema binti huyo kwa maana alidhamiria sasa kwa vyote vile amefanya maamuzi ya kuwa na Pasco. Majira ya usiku Plate alifika hospitali hapo baada ya kupigiwa simu na Samila. Alimkuta Samila hospitalini hapo. Wifi ipo sawa, umenishtua sana, kuna nini? Pasco, wifi Pasco, Pasco kakaangu mimi, nini kimemtokea? Yupo hapa anaumwa shinikizo la moyo, naomba nisaidie wifi, naomba uwe upande wangu kwa hiki ambacho nitakachokiamua. Najua hakuna atakayenielewa, naomba unielewe basi. Unamaanisha nini? Kwanza ana hali gani kakaangu? Nahitaji kumuona. Yupo sawa, amepumzika. Nahitaji kuona na Pasco, sio Atanasi. Mimi ndiye dawa ya ugonjwa wa Pasco wifi. Preti pozi likamuisha. Alibaki amedua, maana kweli alichokiamua Samira ni hatari kweli kweli. Wifi, babako hatakuelewa. Hatupendi sisi. Na vipi Atanasi atakubali hili kweli? Sijali wala siwazi tena kabisa hayo wifi. Ndio maamuzi yangu mimi, niunge mkono tafadhali. Preti hakuwa na jibu, akanyamaza kwanza kimya, akabaki amedua. Basi siku moja kabla ya harusi Samila aliamua kumuita Atanasi sehemu, akakutana katikati. Samila, sikuelewi, umeniita hapa badala ya maandalizi ya harusi. Atanasi, imebidi nikuite, nahitaji kuongea kwa uchache lakini unielewe. Nisamehe sana, siwezi kuolewa nawe tena. Mapenzi yamehama kabisa kwako, siwezi kukudanganya na kuombea upate mwanamke mwema kwako. Kweli Ulinisaidia kwa jinsi ulivyokuwa umejaliwa, siwezi kusahau, ila mapenzi yamehama kabisa kwako. Nadhani aliyefanya mpango mpaka ndoa yetu ikashindikana alimaanisha kweli na ndicho kilichotokea. Nisamehe sana Tanasi. Alimaliza kuongea hayo Samira, hata Tanasi pozi likawa limemwisha. Samira, unaongea nini? Ina maana ni kweli ulifanya kusudi siku ile, si ndio? Samira, wewe ni muuaji. Kumuua mtu sio mpaka eti umchome kisu, hata hayo ambayo unayoongea ni kisu tosha kabisa. Naomba usifanye hivyo Samira, nakupenda. Nimegombana na mama yangu mpaka kufikia hii ndoa. Tafadhali Samira. Nitakudanganya Tanasi, nini faida yake nikubali alafu niwe na mwanaume mwingine? Nisamehe sana, moyo wangu umekataa kabisa. Usijisumbue hata kuja kunioa. Kisha Samira kaondoka zake na kumwacha Tanasi akiwa ameduaa tu asijue cha kufanya. Hata Samira mwenyewe kaondoka pale huku analia, lakini anajua kwamba amejeruhi moyo wa Tanasi kwa kiasi kikubwa sana. Wakati huo Mheshimiwa Gombo alikuwa nyumbani huko maandalizi ya upambaji yakiendelea. Mheshimiwa Gombo alikuwa pamoja na kijana wake Amiri, ndipo akamwambia, Amiri, kuna kitu sana nahitaji kukuambia kijana wangu. Hebu naomba kuhusu ndoa yako. Mbona kama muda unaenda afu mke wangu bado hajanasa ujauzito, hichi kinaniumiza sana. Baba, kwani unahitaji sana wajukuu? Zaidi unavyofikiria Amiri, lakini mpaka hapa nishawaiwa. Babu, unamaanisha nini? Kuna kitu kikubwa sana wacha nikuambie, wewe ndiye kijana wangu mkubwa na upo smart na kuona. Baba, ni sahihi kuzungumzia hapa au maana umenishtua? Unahisi kwamba utalimudu hilo ili eneo? Naamini kwamba utalimudu na unaweza kabisa kunishauri. Basi Amili akatulia na kumsikiliza baba yake. Mheshimiwa Gombe kabla hajaongea kitu, mara kama amefika Samira na kupita kwa hasira akaingia zake mpaka ndani. Mheshimiwa Gombe akashangaa, ndipo akamwambia Amili, achana na ile, hebu mfuate Samira, yupo sawa au kazungumze naye mdogo wako huko. Sawa baba. Ilibidi wasitishe mazungumzo na Amili haraka sana akamfuata Samira kujua amepatwa na nini. Wakati huo Anima alikuwa zake nyumbani kwao ambapo ilibidi awe upande wa kaka yake katika harusi hiyo. Basi walikuwa wakiandaa mambo ya harusi na ndipo mara kuna SMS kaingia katika simu ya Anima. Binti alichukua simu na kusoma ujumbe ule, ndipo akashtuka kwa kile kilichokuwa kimeandikwa. Mama, kaka Tanasi. Mama, kaka Tanasi kanitumia SMS ya ajabu kwamba tuachane na harusi, anaondoka kwenda mbali. Nini kimetokea? Uwe jamani. Watu walishangaa, ndipo Anima alijaribu kupiga simu ile lakini ikawa haipatikani tena. Binti machozi akamtoka, hata mama Tanasi kila mmoja sasa alianza kulia kwa upande wao. Haikuwa harusi tena bali huzuni. Anima ikabidi ampigie simu Amiri kumpa taarifa zile. Wakati wa Amiri alikuwa mlangoni akigonga katika chumba cha Samira ambaye hakutaka kufungua. Amiri ndipo akapokea simu ya Anima na kuambiwa kinachoendelea. Amiri aliposikia hivyo kutoka kwa Anima akichanganya na hali aliyonayo mdogo wake, basi alipata picha. Alijua fika kwamba kuna kitu hakipo sawa, na zaidi alihisi Samira amefanya maamuzi magumu ambayo aliwahi kumwambia. Amiri alipata hasira akapiga kelele, Samira, umefanya nini? Ah! Amiri alipata hasira sio za kawaida. Bana. Unaambiwa ni kazi kweli kweli. Nini kitaendelea? Mheshimiwa Gombe atafanikiwa kumweleza ukweli Amiri wa siri nzito iliyoko nyuma yake? Nini hatima ya Preti na Anima kwa mume wao Amiri? Je, itaendelea kuwa siri au la? Je, maamuzi ya Samira yatakuwa yenye kunufaika au kuleta athari katika familia? Hayo na mengine mengi usikose katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza. Alafu baada ya hapo tutakuwa na msimu wa pili. Na kunywa maji kidogo kupooza koo, kisha inshallah na kuja kukusimulia sehemu ya 10 kumalizia simulizi yetu nzuri ya Yatapita Tu. Usikose kuungana nami, msimuliaji wako Director Owen kutoka Simulizi Mix. Simulizi imeandikwa na Bibi Maimamu Mahudi ambaye ametuandikia simulizi nzuri kweli kweli. Shukran na Mungu awabariki.